Hawapendi sini ambazo ninazozicheza mimi, lakini na nikikutana nao ana kwa ana, wengi huwa wananitania vibaya mno, wananizomea mchawi huyo, mchawi huyo, lakini kwa sababu ni kazi, mtu huwezi kukasirika kwa sababu ni kazi, alafu kwa sababu ile katika uhalisia sio niko vile, kwa sababu ni kazi tu.
Unazozicheza na hiyo waga haikuumizi.
Hainumizi. Like kama ingekuwa ni kweli, unajua unaumia mtu kama kila kitu unakifanya ni kweli, alafu watu wanakuambia ukweli, lakini kwa sababu ni kazi, mimi hainiumizi kwa kweli.
Sawa sawa. Na kwa Kombolela sasa hivi iko season 2, mpaka hapo ambapo amefikia. Labda tuanzie mwanzo kabisa, kwa sababu watu wengi umekuja kwenye peak sasa hivi, Kombolela imekusogeza sana. Labda tafsiri yake ni nini?
Kwa kunisogeza mimi
Yaani Kombolela, si ndio? Ina mchango gani hasa kwenye tasnia yako?
Kombolela ina mchango mkubwa sana kwangu, kwa sababu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na kwa kuweza kutupa pumzi. Moja kwa moja namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunifungulia milango ya riziki. Kwa sababu mimi sanaa nilianza toka mwaka 1999, lakini nilikuwa sijapata mafanikio, na kila kitu ndani yake kinatakiwa ni uvumilivu. Laiti kama nisingekuwa mvumilivu, basi mpaka leo hii nisingekuja kuyaona mafanikio katika tamthilia ya Kombolela.
Okay, hongera sana kwa kuwa na uvumilivu ambao umeuzungumza, kwa sababu tunaona kuna vijana ambao wanatamani sana kupita shortcut, hawana huo uvumilivu. Umeona, labda vijana kama hao unawashauri nini?
Vijana kama hao mimi nawashauri kwamba wasitake tu ile shortcut ya kutoboa na kupata mafanikio. Kitu nibeba mpaka Abdul Usanga akaniona akanichukua katika kazi yake. Nilianza kucheza katika kampuni yangu ya Bichwa Production ambayo tamthilia zake ziko kwenye YouTube, kwenye familia ya Mzee Kicheche, kwenye Kibenteni, kwenye Agano, alafu na kwenye Dunia. Na ndio maana producer wangu Abdul, performance yangu alitokea kunipenda na ndio mpaka amenichukua niko katika hii kazi yake ya Kombolela.
Hongera sana. Na kitu gani ambacho kinakukela sasa kwenye lile jumba la Mzee Kikala?
Manake ni makubwa. Kitu ambacho kinachonikila katika jumba hili la Mzee Kikala ni kelele za watoto wake Mzee Kikala. Yaani wana fujo. Yaani mama yote hata kama kiuhalisia hawezi kuvumilia na angekuwa ameshaondoka. Lakini kwa sababu ni kazi na mimi natafuta, siwezi kususa, siwezi kukereka, napambana nao hivyo hivyo mwanzo mwisho sana tu.
Unawazimisha.
Na ndio maana nina kauli yangu huwa nawaambia, nyinyi mkinipiga mchana mimi nawapiga usiku.
Na kwenye maisha ya uhalisia, kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya mule ndani, labda kuna wamama ambao wana character ya aina yako kwenye maisha sasa ya uhalisia, kwa sababu unachokicheza kiko huku duniani. Wamekuwa pia na migongano kati ya familia moja na familia nyingine ambayo labda inaunganishwa na baba na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na wamekuwa wakitumia njia kama ile ambayo Binti Msumi anaitumia kwenye Kombolela. Labda unawaambiaje kwenye maisha ya uhalisia?
Kwenye maisha ya uhalisia kwa watu ambao wanaofanya kazi kama ya kwangu mimi, kwa kweli siwezi kuwaelezea kiukweli, kwa sababu unajua ni kazi za watu, alafu mtu huwezi kuongelea katika vyombo vya habari. Ewa, hapo pagumu, pagumu sana.
Pagumu sana.
Ila katika kiuhalisia, katika maisha ya watu kama familia hii ya Mzee Kikala zipo mitaani, sio kama hazipo. Zipo ambazo zina migongano ya hapa na pale, baba ameoa mama, watoto sasa wale kila anachofanya mama, hata kama kwao ni kizuri, kwao ni kibaya, kiwe kibaya kwao ni kibaya zaidi. Zipo hizo familia kwa kweli katika jamii.
Okay, hongera sana. Hata kwenye dunia pia umekuwa ukifanya vizuri sana, lakini karakta ambayo unaicheza kule hatari pia, nayo ni karakta nyingine ambayo noma kabisa. Umekuwa ni mama wa mjini, mama ambaye unapenda watoto na vitu kama hivyo. Ile inakuia ugumu ama urahisi kiasi gani kuifanya?
Mimi kusema kweli mimi hainiwi ugumu. Mimi kazi yoyote ambayo ninayopangwa kwanza kwangu haina ugumu. Huwa nacheza na sijaribu nafanya.
Na ndio maana kwangu mimi ni rahisi, chochote ninachopangiwa na producer, bwana fanya, kama natakiwa kuwa chizi mimi nacheza, natakiwa kuwa muhuni mimi nacheza, kwa sababu hakuna sini ambayo inayonishinda kiukweli.
Na kwenye uhalisia huku hakuna vijana kutokana na kile ambacho wamekiona sasa kwenye lile hawakufuatifuati vijana.
Vijana wapo, kwa sababu kwanza ukizingatia miaka sasa hivi vijana wengi wanapenda mteremko, wanapenda sana rika letu sisi. Wapo wengi sana. Ni wengi sana ambao wanaonibuguzi wapo. Sio kama hawapo.
Unawaambiaje? Unawaambiaje?
Yaani kuambia nawaambia tu kwamba kwangu mimi wasinifuate, kwa sababu mimi kiuhalisia kwanza sipendi vijana.
Kwamba
Huwa sipendi vijana.
labda watu wengine wanajiuliza ni mume au mimi una mume ama mke?
Naye kwa nini siwe naye?
Nilisikia kwenye clip moja hivi kwamba ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi.
Ndiyo kweli.
Kwa hiyo vijana wasijichanganye.
Wasijichanganye.
Okay, unataka kuuliza swali?
Kwenye maisha ya movie ambayo una play mpaka sasa hivi kwenye Kombolela, unapataga nafasi ya kupitia kwenye page za Instagram kusoma comment?
Nasoma.
Unasoma. Na moja comment ambayo zina change sana kuhusu wewe. Hata juzi ulipochukua tuzo pale, baba alipochukua tuzo kwa naye kwenye stage, moja comment ambayo nilienda kusoma, bado tunakunyoshea kidole na uchawi. Swali langu ni moja kwako. Samahani, ushai kuingia, ushai kuamini hicho kitu?
Cha uchawi? Hilo swali kidogo kwangu ni gumu. Huwa siamini sana. Hata kama ya mambo yapo, lakini huwa siamini sana. Na kwa sababu mimi huwa sipendagi sana eti sijui nitoke sijui niende kwa mtaalamu, hiyo kwangu tena sio mimi, familia yangu kwa ujumla tuko hivyo. Yaani huwa sana sana tunamwamini sana Mwenyezi Mungu.
Kwa mashabiki ambao wamekuwa wakicomment kutokana na ile ambayo unaiplay, unawaambia nini hapa?
Mimi mashabiki jamani, nawaambia jamani, mimi Binti Msumi kama mnavyoniona huwa sina mambo ya ushirikina. Yaani hii ni kazi ambayo nilipangiwa na producer wangu Abduli, na ndio maana hiyo karakta naicheza na naitendea haki, kwa sababu wengi wananiambia bwana Binti Msumi ni mchawi, na wengi wananiogopa. Tena kuanzia wakubwa mpaka watoto, au mama ni mchawi kweli, basi mimi naishia kucheka tu.
Okay, labda kiuhalisia Binti Msumi ni mama wa aina gani?
Binti Msumi mimi jamani ni mama ambaye kwanza napenda kuishi na jamii ambayo inanizunguka, kuishi nao vizuri, kushirikiana katika mambo mbalimbali, kwenye shida, kwenye raha.
Tumeona Mzee Kikala episode iliyopita juzi ni kama amepata unafuu fulani, kama amezinduka fulani. Hiyo wewe unaizungumziaje sasa kwa kile ambacho unakicheza mule ndani?
Kwanza nimesikitika sana kuzinduka pamoja ni mume wangu. Pamoja ni mume wangu, kwa sababu kwanza kikubwa kwanza kinachomponza Mzee Kikala ni kelele za watoto wake. Ndio kinachomponza. Kwa sababu utakuta wakati mwingine mimi hanithamini. Sasa kutokana sijui na yale mambo ambayo ninayafanya na yeye anayasikia. Lakini moja alishuhudia, lakini hata kama hajajua kama lile kweli nimelifanyia, lile nilimtegea nyoka pale kwenye mlango akazimia kabisa. Ewa.
Okay, haina shaka, lakini pia kuna moja ambalo lilinishangaza pia mimi mtazamaji, lile la kumfanya binti yako bubu, lile pia unalizungumziaje lile?
Aise, kama uhalisia wenyewe ndio uko vile ambako jamii inatuzunguka tunavyoishi humo mitaani. Ile kwa kweli aise, kwangu mimi pamoja nilicheza ile sini, lakini ile ni uonevu, kwa sababu mtoto alinishuhudia jinsi ninavyomaliza baba yake. Sasa kwa sababu nikajua huyu atakuja kutoa siri, kwa sababu alinikuta live kabisa, nikaona pa bora nimzibe mdomo asiongee kabisa, kwa sababu akiongea kashaniumbua, na
Asiongee kabisa.
Yule ndo shahidi.
nishazalilika.
Yule ndo shahidi.
Yule ndo.
Yule ndio shahidi, yani yule ndo anajua kila kitu, na ndio maana nilimziba mdomo.
Lakini kuna huyu mwingine ambaye sasa hivi inaonekana kama sijui unataka umpe mikoba, lakini na yeye inaonekana kabisa kwamba amefikia kwenye hiyo level ya kujua unachokifanya. Na wewe utamfanya nini?
Nitajua mwenyewe jinsi ya kumfanya, jinsi atakavyoniandikia producer wangu Abduli Usanga, basi iwe basi mimi ndo nitafanya, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuongea, kwa sababu story siandiki mimi. Sijui producer wangu Abduli yeye kichwani kwake anafikiria nini kuhusu mwanangu Mwamini.
Okay, haina shaka. Sasa labda zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Mashabiki zangu jamani, kubwa nalowaambia, mzidi kufuatilia tamthilia ya Kombolela kwa sababu ina vionjo vingi, ina visa vingi ambavyo inaizunguka jamii. Vile vile pia ningependa kuambia kwamba waifuatilie Dunia na wenyewe pia ina vionjo vingi ambavyo inaizunguka jamii.
Umemponza Violet kwenye dunia sasa. Kwa tuzungumze kwenye dunia. Mama, umemponza Violet kwa ushauri wako. Sasa hivi alikuja pale kukuomba ushauri kidogo, lakini baba mwenye nyumba akaingia. Umeelewa vizuri. Unataka umshauri nini pale Violet?
Violet aliniita.
Yeah.
Kikubwa ambacho alichoniita ni kuhusu matendo ya mume wake Manyanya.
Yeah.
Lakini wakati ananihadisia sasa, kabla na mimi nilikuwa nishaanza kumjibu ili nimpe mikakati, kumbe Manyanya yuko dirishani anachungulia akatuona. Alivyoingia tu Manyanya, mimi nikawa tena sina jinsi, kwa sababu mara ya kwanza kabisa kama ulifuatilia episodi za mwanzo, Manyanya alitufukuza mimi na Bifeti.
Aliwafukuza. Yeah.
Sasa pale alivyoingia siku ile nilikuwa naoga, nikajua yeye ndio atatokea, na sijui yeye moyoni mwake mpaka sasa hivi Manyanya ananifikiria nini kuhusu mimi.
Ule ushauri uliompa Violet kwa wewe ni mama wa mjini kama hivyo, lakini pia ukamshauri mke wa mtu kama mumewe anamsumbua pia naye atafute sehemu ambayo atamaliza haja zake, shida zake. Labda kwa jamii na vitu kama hivyo, unawashauri nini wa mama ambao wana tabia kama zile?
Tabia zile kwa kweli ni mbaya, kwa sababu ushauri kwanza ambao tulikuwa tumempatia Vai toka awali, kwa kweli tumempotosha na tumemharibia ndoa yake, pamoja wanagombana na Manyanya huku ni kumharibia, kwa sababu mwisho wa siku sasa, kwa sababu Vai alikuwa hamthamini mume wake, kwa sababu mume kama mume ndani ya nyumba anatakiwa athaminiwe, aheshimike. Chochote mke unatakiwa umfanyie mume wako. Lakini mwisho wa siku sisi, mimi na Bifeti, tumempotosha mtoto wa watu, na moja kwa moja ndoa yake inalegalega kiasi kwamba mpaka Manyanya katafuta mwanamke wa nje tena.
Yeah, kweli.